Shemeji, ulichokitaka nimekutimizia, na naomba kuanzia leo urudi chumbani kwako, na hiki hakijirudii tena.
Nani kakuambia mwonja asali analamba mara moja? Na mzinga juu anachonga, sio kwa raha hii. Naachaje kulamba lolo?
Hayo ni maneno yako. Kama nilivyosema, naomba uniheshimu kama tunavyoheshimiana.
Tajitahidi kusahau, ila nakusifu aliyeuchonga mua amejua kulea na kifundo, maana sio kwa mpapaso huo, ila asante. Ehe, nikupikie nini?
Sijisikii kula kwa sasa, naomba nipumzishe akili yangu.
Au nikakununulie soda upoze, upunguze pressure?
Nimeshakwambia sijisikii kwa sasa, naomba nipumzike kwanza.
Sawa, ila jua nipo kwa ajili yako. Unachokitaka utaniambia. Sawa mpenzi? Jirani, karibu.
Asante. Vipi? Mbona kama umeshtuka kuniona?
Hapana, sijafikiria kama ni wewe, maana hunaga tabia ya kujaga kwangu bila kunipigia simu.
Amna, leo niliamua kufanyia surprise. Kuna ubaya hapo?
Lete mapya.
Hakuna jipya, yote ya zamani. Vipi, shemeji yako yupo?
Yupo. Mbona umemuulizia? Una shida naye gani?
Ndugu yangu, kwani ugomvi hapo? Kumuulizia mimi imekuwa tatizo? Kama nimemuelewa je? Alafu mbona kama vile unabana sana? Mwache shemeji yako abadilishe ngazi za mjini.
Ishia hapo hapo. Kama ndio ulichokifuata, naomba uondoke. Sitaki apate magonjwa ya kujitakia. Kwanza hayupo, ametoka.
Sawa, kama ndio hivyo mimi naondoka. Ila udugu una wivu mpaka kwa shemeji yako? Kuna jambo hapo.
Bibi we, tena uondoke. Leo sina mudi kabisa ya kugombana na wewe.
Haya sawa, naondoka. Ila akirudi msalimie.
Shemeji yako yupo, akija msalimie. Shem! Shem!
Naam.
Njoo.
Vipi shemeji? Mbona unaniita kwa hasira hivi?
Kuna mtu kaniuzi, anataka kuniibia tamu yangu ya ajabu.
Tamu hiyo tamu gani?
Sio jirani anakuulizia.
Ehe. Sasa ikawaje?
Eti anakupenda. Alafu mimi nikampende nani?
Alafu shemeji, mbona unanikosea sana? Nilishakwambia hii ni hatari na yale yalishapita.
Oh, ila jua mimi nakupenda. Na kama unitaki, basi nitajua nini nakufanya.
Hapana shemeji, usifanye maamuzi ya mabaya. Kinachohitajika ni kunisahau tu.
Siwezi kabisa kukusahau. Ila twende ndani nikakwambie.
Sawa.
Pedro, mbona nimegonga muda mrefu na hujaja?
Nilikuwa nimelala.
Mbona umelala mapema hivi? Vipi kwani?
Hamna uchovu tu.
Pole, basi twende tukakae sebuleni maana naona nimeboeka.
Sawa, nakuja.
Alafu dada kwani uko wapi?
Sijajua shemeji yuko wapi kwa sababu mimi sijalala ndani, kwa hiyo sijui aliko yeye. Lakini nilisikia tu sauti yake hapa. Sijajua yuko wapi.
Ila kama nilimuona,
Siwezi kujua.
kwani nimekuuzi?
Hapana.
Dada toka, tunataka uoguye, toka huko ndani.
Unatuchelewesha bwana, unatukausha.
Time is money.
Toka basi.
Karibuni ndugu, yani kwanza bora hata mlivyokuja.
Tushafika.
Naye mwizi makangabili TBB vipi?
Kilichonikuta ndugu wangu ushahidi. Jana si nilienda kwa mwana, kilichonikuta. We acha tu. Kuna yule shemeji yake alokuja yule HB yule. Nikamwambia mwenzio nimemuelewa. Bwana we, kanichamba na kaniambia kabisa ondoka. Eti kisa nilimwambia kwamba shemeji yako mwache abadilishe ladha za mjini. Kanichamba na yani mpaka mwishoni ananiambia naomba ondoka, ondoka, sitaki hata kukuona kama ndo kilichokuleta.
Make kwanza njia.
Udugu lilinishuka nyumbani kwangu.
Na wewe ukamwangalia tu kama unatazama kioo mama. Una mdomo wa kumrudishia. Kwanza unakubalije kuchamba kama vile afu na sisi tupo. Tunatamba mjini eh?
Alafu nikuulize, yani wewe una chambo umekaa, kwani wewe una mdomo?
Unakubalije?
Wewe mdomo umekuwekea nini bibi dada wewe?
Yani hiyo siku natamani ningekuwepo, sijui ningefanya nini.
Yaani amechelewesha huyu. Tushazoea.
Wewe ungejibu. Mtu kanishushua juu juu. Wewe hapa tusiongee mengi ndugu wangu. Mimi nataka ukamsuze yule mtu yule. Yaani mpaka roho yangu irizike. Unajua kanikera?
Tatizo na wewe umepoa, yani umepoa mpaka unakera.
Hey, shemu.
Yaani kusema kweli muda mwingine unakera.
Na shida kwenda kukuoshea tu yule mtu asiokuwa mtu na nusu yule.
Tutamuoshea, unajua kile chombo ukikiosha kina uchafu. Tutamng'alisha.
Na kingine ndugu wangu, mtu kama huyo yani huyo haina haja sijui ya manini, sijui ya manini, yule tunamwendea kikavu kavu. Yaani ana sijui kumnywa nini, sijui ni kavu kavu, afu ndo anataka kuelewa shosho. Hatunaga mbaya.
Sio niwachukulie kigogo.
Cha nini mama, midomo inatosha. Kigoma? Hatuendi harusini sisi eh?
Kwani midomo imewekewa ya nini?
Hatuendi harusini mama. Tunaenda kumnyosha mtu. Ndio sisi.
Hey, halo. Mbona shemu?
Hey.
Nakwambia utajua.
Lakini usijali ndio sisi.
Tutakuja siku nyingine. Yaani uzingatie.
Yaya mahana.
Usifanye. Nakwambia kama unavyotuona. Unatuonaje?
Vipi Roda? Upo hapa kwa muda gani?
He, dada. Nimekuja juzi tu, au ndo unanifukuza kwako?
Hapana, nataka tu kujua upo hapa muda gani.
Mimi likizo yangu ina miezi 3.
Oh. Alafu we na Pedro mmejuana hapa au mmejuana huko nyuma?
Mimi na Pedro tumeanza kufahamiana tangu zamani.
Mna mahusiano?
Dada bwana, kwa nini unauliza hivyo?
Hapana, mimi ni mtu mzima naelewa mienendo yenu, ndio maana nimekuuliza. Alafu kama mna mahusiano, naomba yaishie huko nje, sio hapa ndani kwangu.
Dada, kwa nini unataka kuvunja mahusiano yangu ya mimi na Pedro? Na ingali Pedro na shemeji ni mtu na binamu yake tu, mimi sioni haja ya kuvunja mahusiano yangu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi niwe na mahusiano na kaka yake, alafu wewe hapana. Sikiliza nikwambie. Mimi ndo nimeshasema sitaki kuyaona hayo mahusiano yenu hapa ndani kwangu. Sijui unanielewa? Alafu na kingine, wewe ni mwanafunzi umekuja hapa likizo. Nimeongea na shemeji yako jana. Lile duka la Kariakoo yule mfanyakazi huwa anazingua. Kwa hiyo nimeongea naye, wewe utakuwa unashinda kule mpaka likizo yako itakapoisha. Sijui unanielewa?
Ndiyo,